I traveled from the US. I stopped in Nairobi, my country, and I had a little interview at Citizen TV about my project here in Tanzania. I landed here on a Sunday morning, and I did a little short conference about the project that I'm here for. I'm here to do a cooperation music project with Nandy, the artist, and G Nako, the artist. He's right here with me today, and I'm so glad that we agreed to do this project, and everything is going well. So far, we have recorded two songs. I've recorded with Nandy, and yesterday we recorded with Gina. So we are ready. We are about to get those music out. They sound amazing. They are good. And I'm so glad that I'm here to do this project with these two artists. And what else?
Okay. Nilikufundisha jina yangu naitwa again
G Nako. G Nako.
G Nako. So yeah. So yeah, kama alivyojielezea amekuja kwa ajili ya project yanakaa US, na bahati nzuri amepata link nzuri kwa sababu amekutana na watu kutoka Kenya ambao mimi nafahamiana nao na wengine wako Tanzania, kwa hiyo imekuwa rahisi kwake kukutana na mimi and then tumekutana. Unajua mimi napokutana na mtu ambaye tuna vibe pamoja, we catch up the vibe and then tumefanya kazi imetokea fresh. So sasa hivi tuko kwenye plans za kufanya music video, so hopefully anytime soon to shoot video na hizo ngoma zitatoka. So yeye anakaa Marekani na ana link nyingi Marekani, kwa hiyo kukutana naye pia ni kitu kingine kizuri kwa sababu tayari yeye anajua namna ambavyo anaweza akajipenyeza penyeza Marekani. So kukutana na mimi pia hapa Tanzania kidogo na you know,
Okay.
so work.
Ni vigezo gani ambavyo unaviangalia kabla kufanya kazi na msanii kutoka nje labda?
Our plans kwanza, mziki wa mzuri and then vitu vingine vinafuata.
Okay.
Yeah.
Yes, I didn't want to mention because I wanted to make sure that this project is already set. Like now we have already recorded our vocals and we are working on getting the video out. So that's why I didn't mention that day.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes.
Yeah, wakati mwingine kama wasanii sio kila kitu waga tunapenda tukiachie kwa mara moja, unajua mpaka kitu kitokee.
Okay.
Kitu kingine unaweza ukasema alafu kisitokee, inaonekana kama unakuwa unaleta story nyingi. So kitu kimetokea, amepata wasaa mzuri wa kuzungumza.
Okay.
Yeah.
And Pinky, why Tanzania and not Kenya?
Well, Tanzania, they are doing amazing on music production. If you look on what type, the quality of music, the quality of the video is amazing. Iko na message nzuri sana duniani nzima ambaye people like to watch and get that message is so educative. So that's why I chose Tanzania. And we look onto Tanzania. Kenyans are doing amazing. And I've already done one collaboration with one artist in Kenya, and I'm looking forward to do with many of them. Actually, when I'm going to Kenya on Monday, I have a press conference and I will meet some artists that I'm going to do collaboration with them.
Kwa kifupi ni kwamba Tanzania sasa hivi kimziki tuko vizuri, so watu wengi wanatuangalia. Kwa hiyo unapoona opportunity kama hizi pia zinakuja, so ni kitu kizuri, tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo ni linki na hiko ambacho umekizungumza hapo. Kupitia ukurasa wa Instagram jana, Linex alijaribu kuzungumzia hali ya muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Kwa upande wako, mtazamo wako ni upi kwenye game yetu ya muziki wa Bongo Flava?
Siko aware sana na alichokisema. Leo nilipata kuona comment ya Msami and then ndo nikawa naanza okay, kumbe kuna swala kama hili limetokea. I think muziki uko sawa, kila kitu kiko sawa, so kila mtu tu afanye kazi. Na comment ya Msami ilikuwa imejielezea vizuri sana kwa sababu hakuna mtu ambaye analazimishwa apende kitu fulani. Trust me. You cannot force feelings za watu. Huwezi kuforce feelings za watu labda milioni 5, milioni 6, milioni 7. Kama watu wanapenda kitu ndio kitu ambacho wanakipenda. So kama kuna kitu ambacho unahisi unaweza kukibadilisha kutoka kwenye kitu ambacho unakifanya kama mwanamuziki, inabidi ukifanye, lakini otherwise tuendelee tu kufanya kazi. Kitu watu wanachokipenda katika muda huo ndo wanachokipenda. Kwa hiyo if you wanna get to it, Ingia kwenye train, safari ianze. If you don't wanna get to it, tafuta njia yako. Kuna wasafiri wako wengi, yani watu wana masikio wako wengi, kwa hiyo unaweza ukachukua watu ambao wanapenda kitu ambacho unakifanya wewe ukaanzisha safari yako nyingine. Lakini kama safari inaelekea huku ukaamua kuelekea huku pia ni sawa. Kila mtu anatafuta safari yake na kila mtu anatafuta njia yake ili kufika.
Okay, lakini hapo hapo kwa kuongezea G, umesema kwamba muziki wetu haushuki, lakini tunaona wasanii
Sio swala la kushuka wala kupanda muziki. Huyo alikuwa ameuliza kuhusiana na muziki jinsi ulivyo. Yaani kama kwa sababu concern ya Linux ilikuwa anauliza kama, yani nafikiri concern yake moja kwa moja ilikuwa inalenga kwa namna ambavyo muziki ulivyo hivi sasa. Yaani muziki ambao unatengenezwa. Unaelewa? Nafikiri ndio concern yake ilikuwa kubwa. Muziki unaotengenezwa ni muziki ambao watu wanapenda. Unaelewa? Muziki unaona watu ukienda club muziki watu wanaruka, ukienda kwenye shows muziki watu wanaruka. Na maana ndio kitu ambacho wanakipenda.
Sasa, lakini hapo hapo ukitoka kwa wenzetu huko South Africa ndio muziki ambao sisi hapa kwa sasa hivi tumeegemea sana. Wao hawapigi muziki yetu, lakini tumeonekana sisi tunapenda muziki ya kwao na mpaka imefikia hatua tunawavuta mpaka nyumbani. Hamuoni kwamba tunawasupport wao kuliko sisi kutengeneza kitu chetu?
Okay, muziki uko na kitu kimoja. Kile kitu ambacho watu wanakisikia zaidi, ambacho wanakipenda zaidi katika muda huo, ndio kitu ambacho kiko sokoni. Unaelewa? Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe unataka soko lipi katika muda upi. Unaelewa? Unaweza kuwa unafanya kitu chako lakini inabidi maybe uchukue muda fulani watu kuja ku catch up na wewe, lakini at the same time unataka ile market ambayo iko huku pia ikufuate wewe. Kwa hiyo biashara iko tricky kidogo. Na kuhusiana na swala la sound ni kwamba hata wa Nigeria wanafanya sound ya amapiano, kuna Walatino wanafanya amapiano. Kwa hiyo ni sound ambayo imeingia na inafanya vizuri, ina maana ndio bidhaa ambayo inafanya vizuri sokoni. In the meantime, before amapiano kulikuwa kuna Afropop ambayo na yenyewe ilikuwa inafanya vizuri mpaka kina Beyonce kina nani wamefanya, unaelewa? So ndio ilivyo hivyo. Umesikia sasa hivi kuna ngoma mpya pia imefanya Master KG na Akon, alafu kuna ngoma ya Master KG na DJ gani sio mwingine. So you know that's the sound ambayo watu wana catch up nayo sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi sisi wasanii wa Bongo sasa hivi tunafanya muziki kwa ajili ya kucheck sound na biashara, tufanye muziki kwa ajili ya kuishi.
Biashara ya mziki jinsi ilivyo bro, ni kama sokoni. Yaani kama watu sasa hivi wanataka kula, let's say, kuna chakula cha aina fulani ambacho kinapikwa sehemu fulani, kuna chakula kitamu kinapikwa pale, lakini vyakula vinapikwa kila mahali. Watu watafuata kile chakula ambacho wanakiona ni kitamu na watu wengi wanakipenda. Ndio ilivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo mziki ni sound. Sound ambayo ipo ndo watu wanaipenda, watu wanaenda nayo. Kama unataka kutengeneza mziki ambao unaona huu mziki nahisi kama huu mziki ni mziki ambao utaishi, tengeneza mziki ambao utaishi, hamna mtu anakukataza. So wewe ndo utaangalia. Utatengeneza mziki ambao unaishi, utatengeneza mziki ambao watu wanautaka sasa hivi. It's your choice. Na hili sio soko la kama vile yani ni kwa baba, yani kama mko nyumba moja kwa baba mzazi kwamba baba akisema hivi basi ni hivi. Hii ni biashara huria, kila mtu anaweza kufanya kitu ambacho anaamua kufanya.
Jisikie.
Back to Pimka. Nataka tuambie experience yake baada ya kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. Kwa upande wako umeonaje the experience and the journey ilivyo?
I think I've had a very good experience. They have cooperated very well, organized everything well. I haven't had any issues with anyone. Everything has gone very well, more than I expected, and I really, really appreciate them for making everything easier for me. Yes.
Tuongelee collab yako na G Nako. Yes, imekuwaje and lyrics zilikuwaje? Mlisaidiana kuandika ama ilikuwaje?
Tulisaidiana kuandika. I did write my side and they did. So it was, we can say ilikuwa rahisi kwa sababu it's kind of more of the type of the songs that I do. So it was more a very good flow of creating the song. Yes.
Umeona nini kwa G labda, kwa sababu kuna wasanii wengi wanafanya vizuri nyumbani Tanzania. Kipi ambacho umeona kwake?
G anafanya vizuri sana kwa wasanii ambaye hapa Tanzania kuna wasanii ambaye wako na majina kubwa kubwa hapo nje ambaye kila mtu anawajua, but kuna ile muziki ambaye Unasikia tu inakuamsha, yani you feel good, you wanna listen, you wanna play that music over and over. So that's why I felt like I am just gonna choose him for now and do cooperation with him. And yeah, I trust in him. Everything went so well. He has been here. He has been making sure that the video, recording, everything is going smooth.
Okay. Ni ugumu gani ambao labda ulikutana nao kwa siku ya kwanza kukutana na Gina, mtengeneza ngoma pamoja, kwa sababu ni mtu ambaye labda hukukaa naye kwa muda mrefu.
So, Mtu mgani?
Yaani ni magumu gani ambayo labda ulikutana nayo?
The challenge that was facing.
Ah, siwezi nikasema kwa sahi like there's a problem that I have with him ama nilikutana naye. Ah, nafikiri amekuwa like alijua nakuja and he was well prepared. He prepared his producer, everything, his director, everything he did. So he was well prepared. Nandy was well prepared too. So everything went very well. Yes.
Umekuwa ni mtu wa project sana, umekuwa ukifanya project tofauti tofauti, na rumors has it ya kwamba unaweza ukafanya project anytime soon ya kuwasaidia watoto yatima, watoto ambao wako kwenye mazingira magumu pia. Tell us a bit about this.
Yes, niko na Glayonce organization foundation that I started in 2015. Nilianza kwa maana napenda kusaidia watoto mayatima. Yaani watoto mayatima ni wale they don't have any option, hawana mtu wa kuangalia kuwasaidia. So I felt like I should be helping orphan kids. So we have a project here in Tanzania. On Sunday, we'll be feeding the orphans. So I'll be visiting them. I don't know if you guys are going to be able to come over there. So we'll be feeding them, and then I will know what we need to do more to help them. I remember when I got here on Monday, I had a meeting with, I think, the commissioner for Tanzania, Mr. Kat, I just forgot it. Yes, Tinika. So we talked about it, and he was excited, and we said we are going to make sure that we take care of these children. And through my music, we will make sure we expand the organization. We can export things from America and coordinate these two countries, Kenya and Tanzania, how we can help the orphans. Yes.
Mbali na kuwa umeingia kwenye uimbaji sasa hivi, una manage vipi time yako kuweza kufanya kazi, I mean kuweza kufanya mambo yote mawili kwamba kupromote shows, I mean kwenye upande wako upromota pamoja na uimbaji?
So nimekuwa nikifanya promotion for a while. Ninasaidia like supporting them, bringing celebrities from East Africa. We work together with other promoters in the US and bring them over for events for them to perform in the United States. So there, since from that time, then I started studying my own songs, and now I'm fully an artist, but I still promote artists to come over there and perform. It still works very well. I haven't seen any difficulties. It's only you have to plan yourself. You plan that you have this time, maybe a project, you are bringing maybe G Nako in the US. You have to tell him in advance and put your time out. If you need a week or 2 weeks for you to do that project, for him to stay there, you have to know that duration and put it aside for him to be there and perform and have a good time and interact with other famous people out there. Yes.
Kwa Gina, baada ya kufanya kazi ambayo umefanya na kwa upande wako baada ya kupata simu na kufanya naye kazi, lyrics gani ama mistari gani ambayo unahisi kwenye hii ngoma isee ikitoka I say itakuwa ni
Yeah. I think inabidi watu wasubiri wasikie wimbo, lakini naweza tu nikakudodosea kwamba ni Club Banger. Kwa ni Club Banger, na unajua Club Banger huwaga tunaongea vitu vingi vingi. Kuna vitu vyetu vingi tunavizungumza humo, so watu wasubirie, lakini it's a club banger and it's really club banger, it's banging. Yeah.
So I'm so thankful. Ninaweza ambia Watanzania shukrani kwa wale wote nimekutana, wamenipokea. Asante sana. Alafu kitu ingine mnifuate pale Instagram, jina ni Glayonce Pinky, Facebook it's the same name, Twitter Glayonce Pinky, nifuate. That's all I wanted to say for now. Thank you so much.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.